Mtume anasema hivi, arrizqu wal ajal maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatlubuna. Anasema vitu viwili, riziki ya mtu na muda wa maisha ya kuishi hapa ulimwenguni, ataishi lini, kwa miaka mingapi, riziki yake na muda wa maisha hapa ulimwenguni, vitu vingapi hivyo? Hivyo maktubani ala lawhi, vishaandikwa katika lauhul mahfudh. Akafikia pahala kusema lau sabarna lakana rizqu yatlubuna, hata tungesubiri tungekaa tu riziki yetu ingetufuata. Lakini ni ibada kutafuta. Kutafuta ni nini? Ni ibada. Naongeza hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna minadhunubi dhunuban, inna minadhunubi, katika madhambi kuna madhambi hayo, la yukaffiruhu kathratu salati wala zakati wala saum wala alhaji illa sa'i fi talabi alhalali. Katika madhambi yanayoyachuma mtu kuna madhambi hayo hayafutwi na kuswali, hayafutiki kwa kufunga, si mmefunga Hayafutiki kwa kuhiji, hayafutiki kwa kutoa zaka, bali madhambi hayo yanafutika kwa mtu kufanya kazi ya kutafuta halali yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa nimekutanisha hadithi ngapi? Mbili. Hadithi ya kwanza, unaweza kupata riziki hata kama ufanye, lakini sharti ufanye kazi, kwa sababu kufanya kazi ni nini? Ni ibada. Muislamu kufanya kazi ni ibada. Kule kutoka nyumbani kwenda kazini ni nini? Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeana mkono na mmoja katika sahaba zake, ukamparuza kidogo. Ule mkono ulikuwa nganga nganga. Nini? Akasema, ya Rasulullah, alfas al shoka hiyo, mimi nakata kuni kule, ndio mkono wangu umekuwa kama chuma, pole ya Rasulullah. Akaambia asante. Akamwambia inna Allah yuhibbu hadha, Mungu anaupenda mkono wako, mkono huu Mungu anafanyaje? Kisha akasema inna Allah yuhibbu abdahu ta'iban, anampenda mja wake anaolala hali ya kuwa amechoka, min talabil halal, kwa sababu ya kutafuta. Lakini pia kuna kheri. Mmoja katika wanachuoni Ibn Asakir anasema man lam ya'kul biquwwati fa'sihi la yantiqu biquwwati ra'sihi, asiyokula kwa nguvu ya shoka lake huyu hawezi akatamka kwa nguvu ya akili yake, atasemewa semewa na watu wengine. Lakini yule mtu mwenye kujipinda akala kwa jasho lake, kwa siku zote akizungumza anazungumza mambo makini, mwanamme anasema kwa sababu anajitafutia mwenyewe. Lakini wewe kutafutiwa tafutiwa siku zote watakusemea wanao kutafutia, mbona mmalizi? Ndio pale unakuwa chawa mtu, sawa? Unakuwa kwa sababu kuna mtu anakutafutia, unasema maneno yake, unakwenda pale. Ndio man lam yakul min quwwati fa'sihi la yantiqu min quwwati ra'sihi. Sawa. Sasa tumalizie hapo, muda umekwenda sana. Mwanadamu huwa anapitia taurani, yani daraja kwa daraja, wakati anakuja hapa ulimwenguni. Miongoni mwa vituo ni katika tumbo la mama yake, huwa anakaa siku 40 hali ya kuwa vile vile ni sperms, nini, manii vile vile. Kisha baada ya siku 40 anakaa siku 40 tena pande la nyama, damu, anageuka damu. Kisha anakwenda kwenye nini? Nyama. Sawa. Kisha pale mifupa. Akishapata 43, 40, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaipuliza roho. Kwa hiyo mwanadamu akiwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la mama yake ndiyo anapotiwa roho. Anapotiwa baada ya kupuliziwa roho tu, Mwenyezi Mungu anamwamrisha malaika maalumu anakuja kumsomea kitabu chake pale pale. Ndani yake kuna mambo mangapi? La kwanza nini? Riziki yake. Cha pili
Mauti yake
muda wake. Cha tatu wema wake. Cha nne ubaya. Kwa vitu hivi mtu anavipata akiwa na Umri wa miezi 4 katika tumbo la mamake havitofautiki tena, ila atakapokuwa mwingi wa dua. Msalim Mtume Muhammad, ila atakapokuwa mwingi. Ukitoka na maandiko hayo, jisaidie sasa kwa dua, kuwa mwingi wa dua. Mama Aisha amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la yughni hadharun min qadar, la yughni hadharun min qadar, yani tahadhari haisaidii chochote kutokana na yale maandiko ya siku miezi 4 tumboni. Si tuna tahadhari za kujikinga na moto, wachawi, sijui nini, kupata riziki, zile juhudi zetu zile zote zile hazifui dafu mbele ya nini? Ya kadari. Waswahili wanasemaje kuhusiana na kadari? Kadari yashinda kadari, kadari haishindi kudura. Unajua kudura manake uwezo wa kibinadamu, ndio tu pale wanasema kudura ni uwezo wa kibinadamu haushindi kadari ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mama Aisha anasema uwezo huu hauwezi kushinda ile kadari ya Mungu ila dua, ila isipokuwa dua, isipokuwa dua. Anasema fa innal qadara yanzilu wa du'a yas'adu. Ukiwa mwingi wa dua, kadari inashuka ili itekeleze maandiko yale yaliyoandikwa katika miezi 4 tumboni, lakini wa dua yas'adu, dua inapanda, wanakutana, sema fayataalajani ila yaumil qiyama. Dua inaenda kupambana na kadari mpaka siku ya kiyama. Umepona. Kama uliandikiwa kupigwa kabali, ukiwa unamwambia Mwenyezi Mungu nikinge mimi na watu wabaya, dua yako ikakubalika kwa kutekeleza vigezo, basi kadari inasimama. Mswalie Mtume Muhammad. Haya nilikuwa nasema siku nyingine tukipata nafasi tungeeleza, lakini mzee hapa ameyagusia. Kwa hiyo tusigombane. Inshallah tumekwenda sana swali moja, na mimi leo nilikuwa nataka nipate mengi kutoka kwenu, lakini ndo hayo. Nafikiri Sheikh Muhsin uliouliza umeelewa, lakini kwa faida ya watu wengi pia wameelewa. Inshallah kesho tutaendelea. Utakapokuwa una lolote basi wewe nitumie katika namba ya Tigo kule, mimi nitaona inshallah khair. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bikitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkilati. Inshallah kesho kabla maswali yenu mapya tutaeleza vitu vinavyozidisha riziki na vitu vinavyopunguza na kufuta riziki. Naona tuanzie hapo. Semeni inshallah.